Sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mariam. Mariam.
Nabea.
Mariam. Mariam.
Karibu.
Asante, vipi? Utakuja kuniua mimi mtoto.
Kumbe ni wewe.
Utakuja kuniua wewe. Vipi?
Safi.
Wapo?
Hawapo wametoka.
Ah, uko mwenyewe.
Niko mwenyewe.
Safi, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mbona kinyonge, mimi sijakuzoea hivyo, umezoea mashamsham nini ukija hapa.
Mateso. Nilikwambia mapema, mimi nayachukia hayo mahusiano kwa sababu ya kakaangu. Unaona sasa kukuta kila siku. Wewe unapigwa, unapigwa, unapigwa kweli.
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura.
Oi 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 oi.
Binadamu wametokwa na imani, wana
Mwanetu wapi?
Unasema? Sikia wewe manzi. Usinilete kiboya. Kukaa kunirusha roho na mind si ndio?
Nani anakurusha roho bana?
Basi mimi naondoka na makago yako. Kama vipi?
Acha bana.
Toka kama ulivyo. Hivyo.
Acha bana, usifanye hivyo bana, Chuga.
Nasema
Rudisha nguo zangu, napeleka wapi?
Unajua nini?
Niambie.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mariam. Kwenye haya maisha hamna kitu ambacho unaweza ukakipata kwa kirahisi hivyo. Kila kitu lazima upambane. Yaani hakuna mtu aliyewahi kufanikisha jambo kwa kirahisi. Kwa hiyo mimi haya sasa hivi acha nipitie haya, nateseka, nafanyaje, lakini baadaye mimi nitakuja kueleweka. Si hivi ulivyo na udogo dogo wako kadogo dogo ka small five hivi kadogo kadogo dogo. Mimi wewe ndio nakutaka ka small five fulani hivi. Kadogo dogo. Kikaa hapo kwenye kiganja unatosha kama chupa ya maji. Ukikaa hapo unakuwa kama kiberiti cha gesi. Mimi ndio nakutaka wewe.
Jamani.
Ukikaa kwenye kiganja changu hapa. Hapa kama kiberiti cha gesi. Hivi unanitosha. Sasa mimi sina mengi hapa, mimi nataka niondoke. Nilikuja tu kukucheki kwa sababu niona kama vile toka jana hatujaonana.
Pole sana mpenzi. Maneno yako yananipa moyo na kunitia nguvu, kuonyesha mwanga katika mapenzi. Lakini mpenzi, unajua nini? Mimi nimekumisi. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Umeanza mambo yako.
Jamani, jamani.
Wewe mtoto wewe.
Kidogo tu.
Sio kanitia balaa mimi hapo, kanitia balaa. Nataka kuleta mambo mengine hapa sasa mimi ngoja niende.
Unaenda
Nilimuona kaka yako kule center, nikamfananisha.
wapi?
Sasa nahisi atakuwa alikuwa ni yeye.
Kwa hiyo utarudi?
Ah, sisi tutakutana huku.
Aya, sawa.
Alafu we Chuga.
na huu ni mwanzo tu, bado picha kamili.
Chuga, acha ukange bana. Rudisha nguo zangu, napeleka wapi? Nitakujazia watu wewe wakuua wakupiga kipigo cha kilo 15.
Siogopi mimi, jaza. Unadhani naogopa?
Watakuwa. Watakuwa.
Unadhani naogopa? Cheki ulivyokuwa pisikali afu unanichukulia poa wewe. Chunga sana na leo usiku nakuja kwenu.
Alafu huyu mrisi, we mkange. Ah, nirudishe nguo zangu bana, natokaje? Ah, sasa mimi natokaje humu lakini? Mtume wangu eti kameenda. Fanya nini? Sasa unaenda, mimi natokaje? We Chuga.
Mambo vipi?
Oya dogo. Oya. Sogea hapo.
Umeniita mimi? Nimekusalimia mambo vipi hujanitikia? Alafu bado unaniambia sogea hapa. Maana yake nini? Brother, hivi
Umeagizwa na shetani uongo.
kwa unajiamini nini? Ai! Unatumia bangi. Kwa Kiingereza inaitwa bange. Yaani serikali inakataa jani, wewe umejiachia tena libichi hili limetoka shambani sasa hivi brother. Unaweza kuonyesha shamba lilipo?
Ndio wangu. Bana. Humo ndani sio poa. Humo ndani jua linagonga. Nimejaribu kulala, usingizi hamna. Nimejaribu kufanya hivi, usingizi hamna. Maana yake unajua ni nini? Yaani nina kiu. Nina kiu, nina kiu kinyama. Nikasema isiwe kesi. Unajua humu ndani kukaa humu ndani sometimes unakuwa uongo. Nikasema ngoja nitoke nje kidogo. Naweza kukutana na malaika wa heri.
We,
Naam.
umeanza lini kuvuta sigara?
Mbona kama muda?
Sigara ni hatari kwa afya yako. Kwanza kabisa inasababisha mapafu, kansa ya mapafu. Umenielewa? Utaugua kansa ya mapafu, kansa ya koo, ujue ni sigara ni hatari kwa afya yako. Pumbavu wewe. Lete sigara yangu hapa.
Brother. Lakini wewe umekaa hapa umejiachia mwenyewe unatumia bangi. Ingekuwa bado una akili zangu za zamani, sasa hivi ungekuwa umeshakula makofi. Sema umekuta majini yangu yamekwenda likizo. Brother, najua bado na shida zako nyingi zinakusumbua, ndio maana unatumia hayo majani.
Umetantalila nyingi nini unanirusha stimu mwanangu, hata sina stimu hata moja sasa hizi. Huku unatoka wapi mwanangu?
Wewe unaniuliza mimi nimetoka wapi huku? Wewe unajua mimi naishi wapi? Au unajua mimi nakaa wapi? Unajua hata tukikaa kimya matuona yani kama vile ndo ile, yani ndo ile, yani ndo ile. Brother, brother. Brother, jiangalie. Angalia watu unaoongea nao. Usije ukatuona si wakorofi. Tumekaa kimya. Ukorofi wangu nimeshaacha zamani. Usije ukaniamsha madudu yangu jamani. Mbona jamani, mbona Mungu mimi nina nini? Mbona tu kila siku nataka mimi nifanye zile dhambi za zamani Mungu?
Sagodi nini? Mnyama mwenyewe si huyu hapa kafia kwa muza supu. Fresh.
Oya. Jamani, jamani. No.
Oya.
Brother. Ah, brother. Ah, leo. Brother, mimi tuna shida. Haya majani haya ukiweka masikioni kama umeziba masikio, yanazibua masikio. Haya majani ukiweka ndani ukachoma, mbu hakuna hata mmoja. Brother, mimi nakwambia watu wanatumia madawa ya hospitali ya nini? Tumia majani kama haya.
Oya dogo we, oya. Tantalila nyingi mimi sihitaji au vipi?
Haya ni mazuri brother.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi inavyoonekana hapa muda wote watu watajaa hapa. Tutakuchukua vizuri, tutakuweka kwenye ile mwana ndani, utaenda kuzikwa. Ina maana kwamba kumbe wewe mpaka sasa hivi hapo wewe ni waleo wa kesho. Hizi sigara mimi bado niko mdogo hapa anku unanituma. Mpaka sasa sometimes unasema iwashie huko huko. Na mimi nasema hamna shida na iwashie huko huko. Sometimes mpaka inakujaga hapa inafikia mpaka hapo hivi. Hauniulizi? Au kwa sababu mimi leo kidogo nina roast ndio maana nataka kuninyima.
Unajua nisije nikachukua maamuzi mengine.
Ah, sawa.
Oho.
Sawa.
Pumbavu kabisa.
Haina shida. Hizi mimi tabia naijua. Kwa sababu sisi siku hizi wavuta nani tunazijua, alafu mimi huwezi kunitisha.
Huwezi ukavuta sigara mbele yangu wala kujifunza sigara, ni hatari kwa afya yako.
Haina shida. Sawa. Haina shida. Anko basi.
Anko samani kidogo. Nakwambia basi. Anko, nakwambia eti mjomba ni mama. Na siku hizi kuna manyimbo yanagongwa. Usikie tu. Au mjuzi wa leo sijui Msoma ije Arusha. Sema udogo na sometimes achambui fresh. Na ngoma fulani hivi nimeisikia majuzi kati hapo.
We, unavuta nini?
Eh?
Unavuta nini?
Hai bangi. Bangi. Unajua mimi ni watu bwana nimejitenge mwenyewe. Niambia.
Mbafu kabisa. Yaani wewe kuvuta bangi mbele yangu wewe.
Huko unatoka wapi?
Baza mimi mwenyewe nashangaa huko nilikuwa natoka wapi? Mimi naitwa basi.
Kwa hiyo ndio nione kuleta kistoni nini story nyingi au vipi?
Hapana, hapana.
Nasikia?
Tu kwa wema tu, kwa wema tu.
Pige yote nini alafu nini story ziendelee. Hizo nyimbo aga sichezi mimi.
Kweli blaza. Nimalize.
Si fresh.
Nimalize.
Maliza.
Sawa, fresh.
Hip hop. Haya, pita hapo unaniambia mimi oya. Na nchimba mkwala kistoni.
Ah, blaza.
Oya, piga ado ado hiyo.
Kweli blaza ado.
Alafu hii jani ya heshima mwanangu, usiliweke kizembe au vipi?
Kamedondoka blaza.
Jani ya heshima ileta.
Mwanzo nyingine.
Nasikia?
Toka wapi?
Oya oya.
Brother, kawaida tu mambo ya kuzungumza haya blaza, kwani tunazungumza tu.
Dada Shida, kuna nini? Mbona unalia?
Yaani wewe acha tu mtoto wetu. Kilichotokea hapa haujakuwepo mwanetu.
Kazingua.
Si amekuja arachuka hapa akakuta niko bafuni naoga. Mtoto wetu alichokifanya, naoga alafu kabeba nguo zote mwanetu, nimetoka. Nilivyotoka kama ukuwepo nikatoka kama nilivyo mtoto wetu.
Kazingua.
Hey. Alafu sasa alivyo mkange anasema eti jioni anakuja kulala hapa, siogopi mtu yoyote.
Huyu dogo anajiona amekuwa sana. Anajiona amekuwa sana. Sasa mimi nitakuja nimuonyeshe tu kitu kimoja, ajue kwamba sisi tulikuwaga zamani. Dada Shida,
Yaani jinsi alivyokuwa ananifanya kwa sababu tu nilikuwa vile, lakini ningekuwa nimevaa tu.
kazingua huyu tatizo.
Najua kabisa mtoto wetu
Ina maana haogopi, amekuwa eti. Ila poa, bado anaishi maskani yake pale pale.
yuko kwenye mashikani ile ile.
Sasa amekuwa afu anajiona ni mtoto mdogo tu, lakini anajiona ameshafikia level fulani za watu wazima. Sasa mimi nataka nje nimuonyeshe kwamba sisi tulikuwaga ni wakina nani.
Alafu dogo Simba, sikiliza, mimi nakujua wewe ni mbaya mtoto wetu, wewe ni mbaya, tunakuelewa mtoto wetu, ufai mtoto wetu.
Na unajua hilo.
Yaani wewe usichukue sheria mkononi mwanetu, wewe mkanye tu
Tulia dada, hiyo show niachie, si nimesharudi. Ah, kaisha zingua tayari.
mwanetu. Ndio hivyo sasa, sheria ikikukamata we mkanye tu taratibu mtoto wetu.
Basi sawa sister, we ngoja mimi nitoke.
Huyu amjui.
Nikamcheki Maua pale chini. Ila nini? Andaa ugali.
Dogo Simba, ugali upo tu utaukuta.
Make na njaa mno.
Sikiliza sasa dogo, ugali upo ila uwahi kurudi sasa.
Nitawai. Huyu dogo samesha zingua, mimi nitaka nimuonyeshe tu kidogo, nimchezeshe.
Uwe mwelewa na wewe. Mbe hivi huyu Chuga huyu hivi anamjua Simba? Huyu ni Simba sio swara mtoto wetu. Walivyompa jina. Yaani kalikuwa ni katukutu kuanzia kadogo mwanetu. Yaani ukimtema naye anakutema. Mtoto wetu. Ukimgecha anakugecha. Sasa leo unachokitafuta mwanetu, huyo ni Simba sio Yanga. Ila dogo Simba huyo anaweza akafanya kweli mambo. Dogo Simba ameyeya mtoto wetu, yani huko kaenda mwanetu. Leo kinaumana, leo kinaumana, leo kinaumana. Mpaka nataka kucheza kinyumbani.
Chuga wewe sasa hivi unakosea sana. Yaani wewe Chuga sasa hivi imefikia hatua unaingia kwenye anga ambazo hazikuhusu. Sio vizuri.
Yaani unaingia unajichomeka mpaka kwenye sehemu zingine Chuga ambazo wewe hazikuhusu.
Kwa hiyo ndio umekuja kunihutubia, si ndio? Kama ulikuwa unajua kuna kikao usingenisanua mapema. Sikia.
Alikuwa ananiita
Nivungie na kikao chako cha kisoro.
Kwa hiyo unanichimba mkwala mimi.
basi ameamua.
Yaani wewe Chuga wewe unanichimba mkwala mimi.
Muogo uletee mimi unaanza.
Chuga wewe umetoka Arusha huko juzi juzi hapo unakuja kunichimba mkwala mimi. Kwa hiyo wewe ndio mkwala unaona wewe unaweza kunichimba mimi mkwala wewe. Chuga mimi mtu hatari sana, mimi mtu mbaya wewe. Mimi namkimbiaga mtu kwa sababu tusipendi kesi za polisi, sitaki kusumbuana na jeshi la polisi.
Amna brother, acha kunileta bana, spidi ya hatari bana. Nimeshakwambia bana, wewe kama ulikuwa unaniweza kuvunga nikaushie bana. Shakuteli brother. Wewe sio kanileta bana brother bana. Wewe umekuja kunileta hapa ndo mambo unajua, mambo unakuja kuniambia ndo kama haya. Mimi najua unanipa ramani kali.
Kuna vitu vya kujirekebisha, jirekebishe bwana. Kuna vitu vingine unaingia ambako sio. Acha pigo hizo, mimi nakwambia. Sisi hapa tupo long time sana. Wewe tumekupokea juzi tu hapa unaanza kuingilia vitu ambavyo hata havikuhusu.
Kwa hiyo na wewe ni mkubwa. Wakubwa wako chini dingi. Wewe sio mkubwa wewe, au hujanileta hata unafuacha kuniletea mamlaka.
Chuga zitapelekwa taarifa tu kule kwenu kwamba huku kuna mtu kafariki huku.
Nini?
Hawataona hata mwili, shauri yako. Sisi usione tumekaa kimya.
Oya.
Tuna
Simameni hapo hapo na asiondoke mtu hata mmoja.
Kaka
Nani bebe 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 baba nani bebe bebe bebe. Umeshafika hebu. Sawa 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 kijana, angalia na afya yangu hii. Unaweza ukanipush hivi tukaenda tukazima moja kwa moja. Kaka, nisikilize vizuri. Huwezi kufanya hicho unachotaka kufanya hapa mbele yangu. Hapa ni kwenye mkono wa sheria. Naambie tatizo ni nini? Zungumzeni bebe, afu unanishikaje hivi? Unanishika sehemu hapa. Zungumzeni nielewe shida ni nini papa, kuja kumening'inizana asubuhi ndio kuja kunisajiisha kisaikolojia papa.
Jamani, iko hivyo hawa watoto wanaokulia stendi wanazaliwa chooni, hawa sio issue. Mimi siwezi nikafunguka yeye. Hapa mimi najua kitengo, afunguke mwenyewe. Oya, funguka mwanangu chapu basi.
Pole, hebu elezea na wewe msije mkaleta shida ni nini lakini.
Ni kweli chea, mimi nilikuwa napita sijamsalimia brother, nikamwambia mambo vipi kaka? Ndo akanipiga akanileta huku.
Koma kabisa. Huwezi kumfanyia mtu ni kitu lenye mlapa mikubwa kama ile hapa. Tena wewe kumbe unasarau kwa kifupi haraka haraka. Lomba msamaha kwa ajabu. Kijana wa watu hanaka tatizo kabisa. Kumbe wewe ni mpuzi. Mwombe msamaha mwenzio.
Naomba unisamee kama nimekosea, sintorudia tena.
Kwa kuwa umeomba msamaha haya atakuwa yamekwisha. Lakini vijana wa siku hizi mnakuwa na heshima. Huyu kijana hana tatizo hata kidogo. Mimi nadhani kwa msamaha wako atakuwa amekuelewa. Lakini vijana wengine siku hizi mna malaria, mna tatizo gani? Huyu kijana sisi hana tatizo, kijana hana toa hapa mtaani. Kijana hana shida yoyote tena, anapitaka kwa heshima.
Sema nini jamani?
Unashindaje kumsalimia?
Hip hop nini yani fresh.
Ndio, sawa pa.
Oya oya. Oya dogo.
Sawa, chea, asante.
Sawa.
Oya.
Papa, kesi zimeisha.
Hebu sogea hapo mwanangu. Wapi?
Kijana, kama una matatizo mengine mbona hujayaelezea?
Moja. Kaka, itakuwa ngumu kukusubiria wewe, utupige kiboya.
Sasa ndo nimeshasema sasa msimame hapo.
hivi wewe, yani sisi watu wazima na akili zetu tukae hapa kukusubiria wewe.
Acha mambo ya kiwaki wewe.
Hivi vijana wa mtaa wanakuaje?
Inashangaa nalia ni aje huyu.
Hivi vitu mnavyovivuta hivi
Sasa ndo mnisubiri sasa nije ili mjue vijana mtaua koje.
utatufanya nini? Nini ambacho wewe utatufanya sisi? Nini?
Wewe.
Hivi nyewe mnamjua Simba kwanza au mnaongea na mimi tu kwa sababu
Unamjua Lion?
Uwezo wa kukumudu tunao, sema tunahofia serikali. Kitu hicho tu, hicho ndio cha msingi.
Mwambie kimoja tu.
Huyu tunamshindwa nini? Hem, twende.
Nini?
Oya.
Wewe.
Maisha wewe.
Yaani sisi sio kwamba
Sisi kitu wote wewe.
tunakukimbia.
Sisi ndo marabi most wanted.
Sikiliza nikwambie. Yaani katika wababe mimi ni mbabe na nitawakalisha.
Wewe kijana, wewe mtoto mdogo wewe.
Senior ngongolo.
Wewe sikiliza, hakuna mtu wa kumkalisha hapa. Mimi ninachoogopa ni serikali tu.
Serikali.
Serikali tu.
Most wanted.
Sasa kama mmogopi simsimame, mbona mnaongea? Oya, mimi ndo Simba mwanangu, nataka niwaonyeshe picha la kibabe.
Wapi Simba gani wewe?
Simba wako porini.
Oya, katika unajua mimi ngongolo waga si mind.
Sasa njoo huku.
Oya, nisubirieni hapo.
Tumpeleke chocho na sisi, tumpeleke chocho. Tumpeleke chocho zetu. Wewe njoo huku tukupeleke most wanted, tumpeleke chocho.
Haina noma.
Alafu huyu akumweka kwenye mtaro pale. Twende, twende.
Wewe tulia, mlete tu.
Wewe Simba gani?
Oya.
Tumpeleke twende. Njoo.
Hamna.
Sikia chamani, mimi fresh yani.
Ndio. Fresh.
Hip hop.
Ondoka, kimbia haraka, ondoka.
Tunamrudisha maskani tulipotokea.
Ah, kumbe mlikuwa mmeenda masikani.
Oya oya.
Nendeni sasa.
Mimi naenda nyumbani kwetu ni
Ah, wewe
Oya dogo, wanivimbia si ndio?
huku huko, naenda kwa nyati.
kimbia mara moja, kimbia. Ah.
Dogo, sitaki masiara, wanivimbia si ndio? Chagua bega hapo.
Hamna, mimi sikuvimbi.
Baba, pikipi baba na kuheshimu. Usije ukamchakulisha peka, huyu ni mtoto wa watu baba.
Huyu ni mtoto baba.
Bega, bega, bega mwenyekiti bega.
Beka baba ye.
Bega mwenyekiti.
Naona lakini pipi. Hapa ni kwenye mkono wa serikali.
Mwenyekiti wewe serikali.
Acha huyo kijana. Acha baba piki.
Bega. Mwenyekiti amechakula wewe bega. Mwenyekiti.
Lakini PPP ni serikali.
Mwenyekiti bega.
Baba, lakini nakwambia hivi jamani, mwenyekiti ati tena nakuita mwenyekiti.
Bega mwenyekiti bwana. Aya, bega bega basi.
Kuna muda mimi kuna kipindi niliwaambiaga wasi wananipa uongozi waangalie na afya yangu.
Ah.
Sasa hivi kijana wa watu amekwenda na maji, kuna muda kwa kweli mnakuwa mnanisachilisha kisokonotia. Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa? Kuna muda nashindwa, siwezi hata kuchukua panga nipike watu. Yaani walinichomesha hawa watu, nachoka kabisa kwa kweli mimi. Yaani kwa kweli sijui hata nifanye nini. Kuna vitu ambavyo vinaleta shida kabisa. Nani bebe piki piki. Huyu ni mtoto wa watu baba.
Jamani, hii hela nimeuza nyanya hapa, naweka wapi?
Weka kwenye kofia yako.
Mimi hela nitaweka hapa baadaye, ndo hizi hizi nichukue ninunue ndizi mimi hapa.
Hebu jaribu baba.
Na hizi ndizi na wewe mama unabadilisha bwana. Ndizi mwezi mzima mpaka zinakuwa nyeusi.
Sasa zikiwa nyeusi wewe mwenyewe ni mweupe kama kwa mbili.
Ah bwana wewe. Ndizi mnakula nyumbani, ukiona haziendi unanunua zingine.
Alafu utaniletea hela wewe mtaji.
Ah, si mnakula wewe, si ni biashara yako unakula.
Baba, taratibu.
Una
Kwanza wapo unakopa mpaka. Hapo tunasema nataka nikukopeshe. Sikopeshi mama. Upo. Baba, sikopeshi huyo mtu wako.
shakuwa mama sasa. Umbea wewe unajua huyu mtu wangu mimi. Huyu mteja kama mteja.
Haya.
Wewe vipi hapa? Eh? Alafu mbona umekuja hima hima hivyo unapumua hivyo? Sio kama umekuja na kaka yako huko mnafukuzana. Sikiza Mariam. Mimi habari kwa tunafuatiliana, tena habari za kuwa napigwa na kaka yako nimeshachoka kabisa. Nimechoka kabisa na habari za kuwa napigwa na kaka yako. Yaani bora ungekuwa unanipiga hata wewe. Nikaona kuchagulia piga hapa, piga hapa, piga hapa. Sio kaka yako. Yaani kaka yako ameshaninyima amani mimi kwenye mahusiano yetu. Huko mtaani mimi nazungumziwa sana kwamba huyo baba mtu mzima anatembea na binti mdogo. Sio shida kwa sababu hadi anao mama yako.
Dada, huyo ndo mtu wako. Halo, umeisha. Kumbe unakujaga hapa, kumbe ndo huyo. Unavyokuja kuvikopa.
Mbona kama vile umezamiria mambo? Uendelee na mambo yako huko.
Makubwa dada, umeisha. Shosti ndo anakuja kukopa huyu. Kumbe unampelekeaga Mariamu.
Sikiliza Mariam. Mimi na wewe tuko sambamba hivi.
Makubwa. Bora zangu nipate dada.
Lakini jamani, si nili huko.
Haya yameisha, ili usikope leo usikope.
Nani kaja kukopa hapa? Kuna mtu kaja kukopa hapa?
Mkopo nimeshachanika. Taratibu leo usikope.
Achana nao, sikiliza nikwambie. Mimi na wewe tuko pamoja. Shida ni kaka yako.
Pole sana kipenzi changu. Najua unaumia sana, lakini nimefikiria jambo moja tu. Naomba nihamie hapo kwako.
Uhamie wapi?
Kwako, yani tuishi wote.
Uhamie nyumbani kwangu mimi?
Ndio.
Wewe Mariamu haupo serious wewe. Yaani wewe uhamie tena kwangu mimi? Huyo kakako satanichinja mimi. Yaani kama tu nimejaribu kumletea posa ili nikupose wewe mwenyewe hapo. Amekataa kata kata. Ameikataa posa yangu, anasema kwamba hataki kuona mbwa, yaani hajatumia binadamu, katumia neno mbwa. Hataki kuona mbwa ya aina yoyote. Yaani iwe black dog, iwe white dog, iwe black dog, iwe bulldog, hataki kuona mbwa yoyote inamuoa dada yake, iwe na pesa, iwe hana pesa. Alafu bado anakuambia eti kwamba niko tayari kufia jela, niko tayari kufa kwa ajili ya dada yangu. Hivi huyo mtu ana akili timamu kweli? Wewe ana afya ya akili huyo? Ana tatizo la afya ya akili. Mimi hapana kabisa. Wewe tena leo uhamie kwangu? Hapana, kuhatarisha maisha yangu kwa kiasi hicho. Hapana kabisa Mariamu. Hapana, hii vita unataka kuikuza kabisa.
Nisikilize nikwambie, mtoto wa kiume hastahili kuwa mwoga. Kama unanipenda na upendi kuona naumiza hisia zangu, utasikia kile ninachokwambia. Nimesema hivi, jioni nahamia kwako, uwa unataka uwe hutaki, habari nimeshakupa. Kwa hapa ukitoka utanikuta nyumbani, sawa?
Sikiliza, hebu nisikilize na mimi.
Nisikilize nini? Mimi nimeshaamua hivyo.
Sasa nini wewe unataka tusababisha maugomvi ambayo hayana maana.
Mimi nishaamua, yani jioni nahamia baba, utanikuta.
Sasa unahamiaje? Huyo kaka yako utamuagaje? Hivi wewe unataka mimi nichomee kwenye nyumba?
Nakuja, mimi nakuja, mimi sitaki, nakuja.
Nyumba yenyewe ni ya urithi.
Mie leo unalo baba, unalo.
Ninakuja kuhamia kwa
Takusaidia kubeba mabegi, sawa eh? Uhamie.
na utaishia hivyo hivyo nakwambia wewe. Wewe utaishia hivyo hivyo. Wala sina haja kukopa, nakopa nini hapa? Kuna cha kukopa mimi hapa?
Baba leo hamna hata mfuko wa kubebea.
Kuna cha kukopa hapa?
Dada huyo baadaye anakuja jioni.
Umbea tu. Umbea afu wewe ndio unachochea mambo wewe. Wewe hapa mtaani ndio unachochea mambo.
Umekosa pa umeachwa, umeachwa.
Wewe umeolewa, wewe umeolewa. Umeolewa wewe. Umeolewa wewe.
Umeachwa.
Hebu nichukue pilipili za kachumbari mimi.
Baba 400 hizo.
Wewe hebu niache mimi.
400 umechukua baba.
Mwanamke mdomo mrefu, mdomo huku, mdomo huku.
Taarifa baba,
Ah.
Sasa huyu Mariamu ne. Wewe mama si uniache.
Hapa kashadata hapa.
Hii ndio habari kwanza unanipa wewe.
Ukiniheshimu hata bure utanituma.
Mariam tena ibachuga ipigwaje kizembe.
Mimi nitakukodisha kama bandari mwanangu.
Kapeto aliniambia nivute niwe na akili nyingi, niwe na material kibao.
Mimi naongea kistaarabu hapa, sitaki ugomvi na mtu yoyote sasa hivi.
Kali uongo, bangi tunavuta.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,